Tupo katika viewpoint ya mlima asili wa Matogoro. Kama ambavyo eneo hili linaonekana, inaona makazi mbalimbali ya watu wa Songea, lakini pia katika upande wa pili utaona view ya manispaa ya Songea au tukizungumzia Songea yote kwa ujumla. Ukifika katika mlima asili ya Matogoro, sehemu hizi za viewpoint unaona Songea kabisa ilivyo kwa uzuri kabisa. Sehemu hii ni sehemu ambapo kuna vivutio mbalimbali vikiwemo wanyama mbalimbali ambao wanapatikana katika mlima huu asili wa Matogoro, lakini pia ndo asili ya maji ya Ruvuma. Mto Ruvuma asili yake ni hapa katika mlima asili wa Matogoro. Ukifika katika milima hii utajionea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana huku. Kuna wanyama mbalimbali, kuna matunda na vitu kadha wa kadha. Katika siku hii pia mkuu wa mkoa alikuwa mgeni rasmi katika kuwaongoza wananchi wa mkoa wa Ruvuma ambao walipata nafasi ya kufika katika milima asili ya Matogoro. Lakini pia alitembelea vitalu vya miti ambapo aliongoza zoezi hilo la upandaji wa miti. Zoezi hilo lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya, lakini pia mstahiki meya pamoja na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi.
Leo tunazindua zoezi la upandaji miti ngazi ya mkoa ambapo karibu miti milioni 6,900,000 itapandwa, na tumelianza zoezi hilo asubuhi kwa kupanda miti isiyopungua 30,000 na itaendelea kupandwa kwa maana ya kutimiza idadi hiyo pale kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Lakini kwa wilaya hii itapandwa miti 1,200,000 kwa maana ya wilaya yenyewe ya Songea, ikihusisha manispaa, ikihusisha Madaba pamoja na Peramiho. Upandaji huu ni endelevu, kila mwaka tumekuwa tukifanya hivyo, lakini nia ya kufanya hivi kwanza ni kumwenzi Mheshimiwa Rais katika maono yake ya utunzaji wa mazingira. Lakini pili, kama mkoa wetu unavyotajwa kuwa ni mkoa wa kilimo, lazima tuwe na uhakika wa mvua. Kwa hiyo tunapanda miti ili kuhakikisha tunakuwa na uhakika huo. Lakini la tatu ni utunzaji wa mazingira kwa maana ya vyanzo vya maji. Kama mnavyofahamu, mlima huu Matogoro ndio chanzo cha maji cha mkoa wetu kwa maana ya Songea na viunga vyake. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe uoto wake wa asili unakuwepo, miti yake inakuwepo ili maji yaendelee kupatikana.
Mlima wa Matogoro una faida nyingi. Faida mojawapo kubwa ni chanzo cha maji kwa mji wa Songea. Lakini kiutalii, milima ya Matogoro ni milima ya kipekee sana. Watu wengi wamezoea utalii kuhusianisha na wanyamapori tu. Hapana, utalii ni mahali popote ambapo nafsi na akili ya mwanadamu inaweza ikatulia na ikarefresh vizuri. Sasa katika hii milima ya Matogoro kuna utalii wa aina mbalimbali. Utalii wa kwanza ni ile upandaji wake wa milima wenyewe. Unapopanda safu za milima ya Matogoro ni sehemu pekee ya kiutalii. Kuna miti ya aina mbalimbali, kuna matunda ya aina mbalimbali, lakini vile vile kuna mapango ya asili ambayo watu wanakuja kuabudu, wanakuja kutambika katika milima hii. Unapoenda kuona mapango kama hayo ni sehemu ya utalii. Lakini la pili, milima hii ya Matogoro kama unavyofahamu ndio chanzo cha mto Ruvuma. Mto Ruvuma ndio unaotenganisha Tanzania na Msumbiji. Na mto Ruvuma huu una urefu wa zaidi ya kilomita 800 kuanzia hapa mpaka bahari ya Hindi. Na huu mto unapoanzia hapa, imani ipo kwamba kupita ukienda katika chanzo kile kuna baraka unaweza ukapata, hasa ukigusa yale maji ya mto Ruvuma. Sasa itategemeana na wewe mwenyewe jinsi unavyoamini. Na mimi mwenyewe nimewahi kugusa yale maji na nadhani mambo yangu mazuri mazuri yanakwenda kutokana na hiyo, kwa sababu naamini hivyo. Sasa kama watu wengine babu na babu wanaamini hivyo, mimi ni nani nisiamini?
Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kama mtendaji mkuu wa chama nimekuja kushuhudia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kila kinachofanyika kwenye nchi hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hili tukio la leo, ukienda kwenye ilani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Utalikuta kwenye ukurasa wa 114 ibara ya 69 sura ya pili. Chama cha Mapinduzi kimesema kwa mapana kabisa. Sitaki nirejee kutokana na muda, lakini shughuli hizi za uhifadhi na uhifadhi wa mazingira zimeelekezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi tunashukuru kama serikali, tunashukuru kama chama, lakini tunaishukuru serikali yetu ya mkoa kwa kutekeleza hili.
Mimi kwa majina naitwa Isa Mlela, ni mhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu wilaya ya Songea. Hapa tuko kwenye kitalu chetu ambacho tunaotesha miche kwa ajili ya kugawa kwenye taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi, lakini pia kwa ajili ya kugawa wananchi. Kwa malengo ya mwaka huu kwa mkoa wa Ruvuma ni kupanda miche zaidi ya milioni 6. Lakini tuna ratiba ya wiki hii, yani kwa mwezi huu ambao tunaanza mwezi wa kwanza, tutapanda miche milioni 1.200,000. Lakini taratibu zitaendelea kupanda mpaka hapo mwisho wa msimu wa mvua. Kwa hiyo miti hiyo itapandwa kwenye mashamba ya wananchi, itapanda mashamba ya serikali, lakini pia kwenye taasisi za serikali na taasisi binafsi. Tunafanya hivyo kama miongoni mwa jukumu letu. Jukumu letu ikiwa pamoja ni kutunza misitu, lakini pia kufanya kurudishia pale ambapo miti imepotea, kufanya restoration. Kwa hiyo ndio maana tunaotesha miche hii hapa kwa ajili ya kuwagawia wananchi warudishie pale ambapo miti imetoka.
Nitoe wito kwa wananchi, jitihada hizi ziungwe mkono. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini ni uhai wetu. Mazingira ni uhai. Kwa kila mwananchi kwanza achukue jukumu lake. Lakini sisi kama manispaa tunaendelea na zoezi la kupanda miti katika maeneo yote ya umma, maeneo ya mashule, maeneo ya vituo vya afya, kwenye zahanati, na tunaweka utaratibu wa kuhifadhi. Lakini vile vile tunazo sheria ndogo za mazingira, nazo zitakuwa zinafanya kazi kuhakikisha zinasimamiwa. Lakini viongozi wetu ambao juzi tu wamechaguliwa wa serikali za mitaa, mara mwisho nimeongea nao na tumekubaliana juu ya kuhakikisha kwamba miti na mazingira yanahifadhiwa bila kuwa na muhali au compromise na mtu yoyote.
Kwa hiyo maeneo yale tunaita ni maeneo ya utalii ikolojia ambayo yanapatikana katika hii misitu ambayo ni ya mazingira asilia. Kwa hiyo utalii ikolojia tunaita ni zao jipya, ni tofauti na utalii ule ambao umezoeleka wa wanyama katika maeneo ya kaskazini. Kwa hiyo kwa msitu wa Matogoro ambao upo katika manispaa hii ya Songea, lakini kuna msitu wa Mwambesi huko Tunduru na misitu mingine iko katika mkoa wa Lindi. Tunafanya utalii ikolojia ambao watalii wengi wanafurahia sana kwa sababu ule utalii kuna vionjo vingi. Kuna utalii wa utamaduni ambao pia wa kihistoria ambao pia watalii wamependa sana kuzungukia maeneo yale.
Katika zoezi hili la utalii pia kulikuwa na michezo mbalimbali ambayo ilifanyika, ikiwa kama kuna mchezo wa kuruka na gunia, kuna mchezo wa kukimbia, kuna mchezo wa kuvuta. Na michezo hiyo yote ilifanyika hapa katika hifadhi hii asili ya mlima wa Matogoro. Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Veronica Pallangyo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pale YouTube usisahau kushare pamoja na kusubscribe.